Benjamin Mkapa tunakutana na shabiki mwenyewe wa Simba, Simba ya Ulaya. Mzee wangu, mapema
Ewe vipi? Kama kawaida, si unajua Simba huwa tuna enjoy tu kwenye burudani kama hii na mechi kama hizi na timu wenyewe tunaocheza nao. Tuko sawa, tuko vizuri, tuko vizuri mno kakangu. Tuko vizuri mno, tumekamilika idara zote kakangu.
watu wanasema mashabiki wa Simba leo wamekuja kinyonge sana, yani kama vibe lile la siku zote kama hatulioni leo.
Hamna, si unajua ukishakuwa na uhakika wa kupata matokeo unakuwa ushazoea ile hali. Ukishaangalia sisi ndo mabingwa mara 4 mfululizo kombe la ligi kuu, na tukiangalia ngao ya hisani tunaongoza ongoza kuchukua mara nyingi. Kwa hiyo tushakuwa wazoefu wa mambo kama hayo, kwenda kwa vitu vya kawaida tu kwetu sisi. Na ndio maana wewe leo unawaangalia wao wenyewe asilimia kubwa ndo wako wao wa Yanga, lakini wao asilimia kubwa wa Yanga leo wamevaa jezi za Simba Sports. Wao wenyewe leo jezi zao hamna. Nafikiri unaona.
Kwa mashabiki wa Yanga leo wamevaa jezi ya Simba.
Jezi ya Simba wengi nawajua na naona kabisa wengi nawajua na majina wewe na nawajua, lakini sio vizuri kuyataja.
Mechi ya leo inachezwa hapa leo, mechi moja kati ya mechi ambayo Simba sasa wanaenda kukiona kikosi chao rasmi rasmi, ukiachana mbali ile ya Simba Day. Hii inaenda kuonyesha kikosi cha Simba rasmi hali ilivyo. Hii unaiangaliaje mzee wangu?
Hii kutokana na ubora wa benchi letu la ufundi, wachezaji wetu, viongozi wetu, wanachama na wapenzi wetu wa Simba, tuko pamoja. Na leo ndo tunaanza ufunguzi wa ligi kuu. Kwa hiyo wachezaji wetu wenyewe wanajua sisi target yetu nini. Vitu kama hivi lazima watupe burudani na tupate matokeo. Cha muhimu sana sana ni kupata matokeo. Na isitoshe kikosi chenyewe kiko imara, na ukiangalia kikosi chetu hakijabadilika kivile. Ukiangalia Aishi Manula yule yule goalkeeper ambaye sasa hivi ana uwezo wa hali ya juu, anadaka. Kwa mfano nilikuwa naambia watu anadaka usiku, anadaka mpaka mbu. Ukiangalia uwezo wake aliokuwa nao, uwezo binafsi, uwezo wa mchezaji ambaye kwa Kitanzania ni mgumu sana kupata mchezaji goalkeeper kama yule. Ukiangalia Shomari Kapombe anajulikana uwezo wake, ni beki ambaye anapanda, anashuka, anatulia, anafanya kila kitu, ana uwezo wote. Ukija kwa Shabalala, ukija kwa Wawa, ukija kwa mwenzake nani, ukija ukiangalia Mkongo nani, ukiangalia Mkongo man tuliopata Ilonga, ukija ukiangalia Onyango, ukiangalia kwa mfano kama Ilonga, Ilonga ni beki moja mzuri sana, mazoezi aliyopewa binafsi yale ya kukaba mpaka kivuli, kukaba mpaka upepo. Kwa hiyo tunajiamini sana. Ukija ukiangalia wachezaji tulioletewa wapya, SDO wewe Konti yule pale, ukiangalia mimi nimepa jina la Gearbox Machine, uwezo wake, uchezaji wake. Ukija ukiangalia Duncan Nyoni yule nimepa jina Mira Drr Machine, ukija ukiangalia Sako Asmani Pepe Propeller Machine. Yani tuna hali, tuna enjoy, hatuna wasiwasi wowote. Simba tuko vizuri, tuko vizuri sana. Ndio maana kila mtu anataka kuja kwa sasa hivi awe mwekezaji, aje kuudhamini. Kila mtu anataka udhamini na Simba, kila mtu anataka udhamini na Simba. Sasa hivi wadhamini wamekuwa wengi wengi mpaka sio tutaika upande gani sasa hivi. Wamezidi, wadhamini wamezidi kutokana na ubora wa Simba. Sisi wenyewe tunajiamini, tuko vizuri kabisa kaka.
Dabi ya mwaka huu ya kwanza kabisa bila Chama, bila Luis Miquissone. Hii ni dabi ya aina gani? Kikosi mpya, wachezaji wapya leo watacheza. Unaitazamaje? Wapo ambao wanaitilia mashaka kidogo, kama wale watu ambao wakitoa assist kwenye misimu iliyopita hawapo sasa hivi.
Hawa watu wengi hujua na wengi labda wanakuwa hawana kumbukumbu, lakini ukiangalia tumecheza dabi nyingi sana tukiwa na Chama. Uwezo wa Chama alikuwa anacheza chini sana ya kiwango, mpaka mzee wetu Anspopu, mzee wa pilipili nani kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, uwezo wake alikuwa akicheza Chama alikuwa anacheza sana chini ya kiwango, na ndio maana uongozi wetu ukaona umlete Sadio aje awe, maana Sadio uchezaji wake ana kasi tofauti na Chama na ile kitu slow. Mechi ya kupiga goli 5 tunapata goli 2, tunapata goli 1, lakini huu viongozi wetu wameleta wachezaji ambao wenye ubora kuliko Chama, wenye ubora kuliko Kamalade Luis Menino Mozambikano. Ukiangalia huyu dogo Peter Bande ambaye huyu ni Malawi yule, wenyewe Kimalawi wanasema mnyama takshoke la Malawi, uwezo wake anakimbia mara 5 ya Luis Miquissone. Ukija ukiangalia huyu kiungo wa kati tulompata udogo Duncan Nyoni, Drill Machine anacheza namba nyingi, namba 3 yupo, namba 4 yupo, ni kiraka fundi, mchezaji mwenye ubora, na ndio maana wana Simba wenzetu wengi wanaenjoy kutokana na timu tuliopata kakangu. Safari hii tuko vizuri.
Kwa hiyo unataka kutuahidi kwamba wa Tanzania kwamba kikosi cha Simba leo kinamfunga Yanga kutokana na ubora ambao upo kwa wachezaji wapya.
Wenyewe wanajua, wenyewe wanalijua, watani wetu wa jadi wa siku nyingi Wanajua kwamba sisi ubora wa Simba sasa hivi uko vipi. Sana sana wao watakuwa wanataka sisi labda kutuchagulia magoli tuwafunge goli chache tu basi kulinda heshima yao, sababu wenyewe wanajua leo wanafikiria mechi ikisha leo tushapiga goli za kutosha, wanamkaje, wanalalaje? Hicho ndo kitu ambacho wanachokifikiria. Sisi wana Simba tuna wasiwasi na yote, tuko imara, tuna uwezo, timu yetu ina uwezo, wachezaji wetu wana uwezo, sisi wenyewe tuna uwezo, mwekezaji wetu ana uwezo, sio mbabaifu mbabaifu, na ndio maana kila mtu anataka kuja kuwekeza ndani ya Simba Sports. Tuko imara, tuko imara, tuko imara sana wana Simba wote tuko, yani ile nguvu moja ile wazee wetu wa zamani kweli inaonekana sasa hivi kweli Simba tuko nguvu moja. Kaka.
Mnaenda kucheza mechi hii, Yanga naye ni timu ambayo inakuja kivingine, ikiwa wale wachezaji wao watatu ambao walizuiliwa kwenye mechi ya kimataifa, mechi za kimataifa, namzungumzia Juma Mayele na Mganda yule, leo watacheza hapa. Ni wachezaji ambao tegemezi katika kikosi cha Yanga. Unaitazamaje hii mechi na unaitazamaje kikosi cha Yanga?
Kwa maisha yao ya timu yao, wachezaji wale kwa wao wanaona wazuri sana. Ukiangalia wao, sisi wakati tunacheza na Vita walikuwa wanasema Vita yenyewe hii ishachoka. Nafikiri wengi mna kumbukumbu hizo, walikuwa wanaongea Vita ishachoka ndio maana mnafunga nje ndani. Lakini wao ndio wa kwanza kwenda kuchukua wachezaji wengi wa kule kule Vita. Kwa hiyo wale walikuwa wanaona kwamba wamechoka ndio wao asilimia kubwa wamewaleta. Wataona mziki wetu Simba kwamba sisi Simba ni ya timu aina gani na tumeleta wachezaji wa aina gani. Sisi target kubwa sana wachezaji viongozi wetu walioleta, ukimshukulia Cesar Magoli jasusi wa usajili, yeye sana sana ameleta wachezaji wa kucheza na timu kubwa barani Afrika kama Al Ahly na zingine zingine hizi, lakini sio kama timu hii ya jamaa zetu tu. Hii ni timu ya kawaida, tutacheza mpira tu wa kawaida. Najua tutapiga pasi kama kwenye milioni 2, milioni 3 kwa leo.
Milioni 2, milioni 3.
Ndio pasi tutakazopiga leo na uhakika hiyo.
Yanga timu ya kawaida sana.
Ya kawaida sana kwa timu yetu tuliokuwa nayo sasa hivi, ni timu ya kawaida sana. Timu ya kawaida sana, uongozi wao wamepata bahati, wanatajiri ule pale. Galibu anajitahidi, anatoa hela zake nyingi, lakini wao wenyewe baada ya kutafuta wachezaji wenye ubora wale ya juu, wameleta tu wachezaji wa kawaida wa juu kama sisi wenzao. Sisi Simba tumeleta wachezaji wa kutumika Simba miaka 15 ijayo ya mbele wakawepo Simba, na kama unamuuza kuanzia bilioni 5, bilioni 6. Wao waliwaleta hawana mchezaji ambaye atakayemuuza hata milioni 100, hawana.
Benchi la ufundi la Yanga likiongozwa na Profesa Nabi, lakini yupo Kaze pia naye amerudishwa pale na mwalimu ambaye pia alishawahi kuifundisha Yanga zamani nyuma kidogo, namzungumzia Mkongomani yule Mwinyi Zahera. Hutishwi na benchi hili la ufundi pale Yanga kama leo kuna maajabu mazito yatafanyika? Watu wanasema Simba leo wanakula 4-5.
Hamna. Hamna, benchi lao la kawaida sana, hata wale walioleta wa kawaida sana. Wale waliowaleta wale kwetu sisi wangekuwa na ubora wangekuta siku nyingi tushawachukua, manake sisi mwenye ubora yote lazima aje Simba Sports Club. Wao benchi lao, wachezaji wao, ukiangalia thamani zao tofauti. Wachezaji wetu wa Simba sasa hivi wale wote walioletwa, ukitaka kumuuza kuanzia bilioni kwenda juu, lakini wao ukiangalia thamani yao ni chini chini, haifiki hata bilioni kwenye milioni 100, milioni 50, labda milioni 30. Ukiangalia hata benchi letu la ufundi pale, ukiangalia kwa mfano kama Gomez yule pale kocha wetu yule, kuna timu moja tu Uingereza ilikuwa inamtaka Arsenal, lakini kutokana na uwezo wa Mo alimzuia yule akashindwa kwenda Arsenal. Kwa hiyo sisi benchi letu la ufundi lina uwezo mara tatu ya wale. Mpira unachora kweli dakika 90. Sisi tushakufungwa hata na timu za ajabu ajabu zingine zingine, lakini unaangalia umefungwa kwa design gani. Lakini kimpira, kiuwezo wa mpira wala hatuwezi, kwa uwezo wa benchi la ufundi hatuwezi. Tunajiamini na ndio maana leo umetuona uwanjani tuna relax, hatuna wasiwasi wa aina yote kaka. Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno. Na
Mzee wa Simba Ulaya, tumezungumza story nyingi, lakini tutakutana tena baadaye baada ya mechi tupige story zaidi na zaidi na zaidi.
inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Unajua sisi Simba Sports kwanza Mungu mbele, mengine ndo anafuatia kakaangu.
Asante.
Pamoja pamoja. Simba sio kuku na Simba nyatiwi.